Hivi nakwambia hivi, bila Yesu huwezi kufanikiwa kwa jambo lolote lile. Unaweza ukawa huna Yesu alafu mambo yako yanafanikiwa. Yanafanikiwa kwa hapa duniani, lakini kuna muda utamtafuta Yesu kwa kulia. Mimi nikueleze tu, niko fresh ndani ya Yesu. Na wewe nakushauri kaa ndani ya Yesu fresh. Hutaogopa chochote kile utakachokisikia kwenye dunia hii. Walio na Yesu hawana hofu. Sina hofu, ninaye Yesu. Wengine wanavyoogopa, mimi siogopi. Unataka kufahamu hili? Njoo kwangu nikuambia habari za kutokuwa na hofu ndani ya moyo wangu. Maana najua nikifa naenda mbinguni. Wewe una hofu, unajua ukifa haujui unakoenda, unaenda kuzimu. Ndio maana unaogopa ogopa tu. Njoo ndani ya Yesu. Biblia inasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Tunaishi hapa duniani kwa ajili ya Kristo, na tukifa tunashangilia, maana ni faida, tunaenda mbinguni. Pata wivu wa kumpokea Yesu ili haya ninayokuambia yawe ni fungu lako. Kwa sasa una Yesu, inawezekana sio fungu lako. Big up kwa Pentekoste wote. Mungu awabariki. Zidini kujazwa Roho kwa kipindi hiki cha corona. Yesu mtaje zaidi kwenye moyo wako, ondoa corona na Mungu akubariki. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti KSTTV. Zidi kunifuatilia vipindi vyote ambavyo nakuletea, tazidi kuletea mambo mengi sana, ikiwepo habari za kijamii, habari za injili na zinginezo. Amen. Bye bye. Thank you. Subscribe, comment, like.